Ikhanoda oye! Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba nichukue nafasi hii kukaribisha kwa mara nyingine tena katika kata yetu ya Ikhanoda na katika shule ya sekondari ya Ikhanoda. Mheshimiwa Naibu Waziri, nakumbuka ulivyopita hapa kwa mara ya kwanza tulikuwa katika hatua ya msingi na changamoto ulizozikuta nadhani unazikumbuka, lakini kutokana na maagizo ambayo ulituagiza na maelekezo yako tuliamua kuyasimamia na tukapambana na jengo letu lililo katika hatua iliyofikia. Lakini nikupe taarifa tu kwamba wakati uliopita ulikuta kwamba tofali ziko hapa zimenunuliwa kwa gharama kubwa. Yule bwana tulimbana kupitia taasisi yetu ya TAKUKURU, zile fedha alisharudisha zote. Kwa hiyo turudi kwenye bei ya kawaida, na kwa hiyo fedha zilirudishwa na zikatumika kwenye kazi ya ujenzi hapa na magrili yote na kwa hiyo yote ilikuwa imeshapotea tayari.
Zimenunua magrili yote.
Yeah. Lakini niseme tu kwamba pamoja na kwamba tuna changamoto kidogo kwenye kwamba kwa fedha ambayo iliyokuja bado hatuwezi kumalizia jengo, lakini nadhani umeona hatua iliyofikia. Kama tukiweza kuweka floor angalau watoto wanaweza kuanza kutumia kama bwalo wakati tutafuta fedha ya kufanya finishing jengo kamilike. Baada ya kupata maelezo hayo, sasa naomba nikukaribishe uweze kusalimia wananchi.
Sema kidogo mzee, mheshimiwa.
Ikhanoda oye! Elimu juu! Mwafangana! Silinde oye! Ndugu zangu wana Ikhanoda, siku ile tulikuja hapa, unakumbuka nyuso zilikuwa zimekunjamana eh? Lakini leo meno yote 30 nje mbili, si ndio? Hongereni sana. Mimi nampongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa ufuatiliaji. Huyu tunataka serikali ya namna hii. Huyu waziri ni mtendaji, ni mfuatiliaji, anachoahidi ndo anachokifanya. Siku ile alisema nitakuja. Leo si tunaye hapa. Siku ile alivyokuja si tulikuwa kwenye msingi huku. Leo bati liko juu. Hii ni kwa sababu alipokuja akatukimbiza kimbiza na tumesimama imara tukahakikisha tuko hapa. Pia nimpongeze mkuu wa wilaya, nimpongeze mkurugenzi, nimpongeze mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, nimpongeze na mwenyekiti wa chama kwa sababu kazi inafanywa kwa kufanyaje?
Kwa ushirikiano.
Kwa kushikamana, kwa kushirikiana. Ushirikiano huu ndio uliofanya bati lifanyeje? Likae juu. Nina hanya sisi mwe no moja hanya nakoseana.
Pangana.
Mimi sitaki kuendelea kuongea. Tuko na mheshimiwa waziri hapa. Nampongeza kwa kufika tena kufuatilia kile alichokiacha siku ile, na mimi nasema zege halifanyiji, zege halilali. Kazi lazima ifanyeje?
Iendelee.
Iendelee na lazima ikamilike. Samia oye! Silinde oye! Ah, mambo ni mazuri Mheshimiwa Waziri. Nakukaribisha sana nyumbani kwako hapa Ikhanoda, Singida Kaskazini. Ndugu zako wako hapa kwa ajili ya kukusikiliza. Asante sana ndugu yangu.
Ikhanoda oye! Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, oye! Mwafangana. Cha kwanza kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimshukuru sana Mheshimiwa Mbunge, nimshukuru sana mwenyekiti wa chama, nimshukuru sana mwenyekiti wa halmashauri, nikushukuru sana mkurugenzi. Kwa kweli mmefanya kazi nzuri. Nilipokuja hapa nilimtia ndani mkuu wa shule. Aliponisomea taarifa kuniambia milioni 57 zimetumika kwenye msingi ambao ulikuwa hauna kokoto, hauna chochote. Nilimkamata na kumweka ndani na nikatoa muda kuhakikisha hili jengo limeisha kwa gharama hiyo hiyo na serikali hatutaongeza. Niwapongeze sana viongozi wote wa halmashauri, mmefanya kazi nzuri. Niliahidi kurudi, nimepita. Na watu wanafikiri nikisema narudi sirudi. Nimepita maeneo mengi. Waulize huko wapi hapa Tumaini, kote nimepita, hapo Mkalama, kote ambako walikuwa hawajakamilisha. Nilikoweka deadline nimewaambia kote nitapita.
Na nitumie fursa hii tena kuwaambia halmashauri nyingine zote, maeneo yale niliyoahidi. Najua tulipita kwenye kipindi kigumu kidogo tulipoondokewa na rais wetu kipenzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini pamoja kwamba amekwenda na amelala salama, ametuachia nchi salama chini ya mikono salama ya mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu. Na kwa sababu nchi hii aliiacha salama na aliiacha misingi ambayo mama anatuongoza, hatutaiacha ile misingi ya uwajibikaji na ufuatiliaji. Kwa hiyo niseme hatuhitaji kuwa na viongozi ambao wanataka wafuatiliwe fuatiliwe ndio watekeleze wa hatua. Viongozi wa namna hiyo. Tunataka wale viongozi wanaojitambua, tukileta fedha itumie fedha kama ilivyopangwa, miradi ikamilike ili tuwasaidie wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe viongozi wote nchini, jamani, tusisubiri viongozi kutoka ngazi za wizara. Tusimsubiri rais, tusimsubiri makamu wa rais, tusimsubiri waziri mkuu ama waziri ama naibu waziri au katibu mkuu. Waje huku chini ndio watukumbushe wajibu wetu, tutekeleze wajibu wetu. Nilikuwa hapo Msambia, Mwasambia, Mwachambia. Nilikuwa pale Mwachambia, tumefika pale, mwalimu mkuu ameiba vifaa vya shule serikali ya kijiji, tena mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi aliyetokana na Chama cha Mapinduzi. Mkuu wa wilaya na timu yake wamewachukulia hatua. Ndio mambo tunayoyataka. Kwa sababu mimi ningefika leo pale ningemkuta pale, manake nisingemuelewa mkuu wa wilaya na timu yake. Lakini wamechukua hatua, wako wana kesi na mradi unaendelea. Na ndio tutakapokuwa tunaendelea namna. Kwa hiyo mmetimiza wajibu wenu, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo mimi niwaombe sana muendelee kushirikiana na mbunge wenu, anafanya kazi nzuri. Kila siku yuko jimboni kwenu. Kwa kweli anajitoa. Uongo jamani? Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake anafanya kazi nzuri. Alikuja hapa analia, leo mnaona matunda yake. Mimi leo nimemwambia tu asubuhi tunakwenda jimboni kwako, kageuza mara moja kuja hapa. Na jana alikuwa huku huku. Kwa hiyo unaona ni mbunge wa namna gani. Kwa hiyo tumuunge mkono, kwa sababu moja ya wajibu wa viongozi ni kuwatumikia wananchi wao. Kwa hiyo pamoja na changamoto za kibinadamu ambazo kila mmoja anaweza kuwa nazo, lakini tunampima kiongozi kwa ufuatiliaji wa mahitaji ya msingi ya wananchi. Kwa hiyo niwashukuru sana, Mungu awabariki sana. Mimi nawapenda jamani, naomba mniruhusu na eneo jingine huko Mkalama, lazima nikamalizie, na leo nalala Babati kwa sababu kesho naendelea na ziara Mbulu na kwenda Loliondo. Umeelewa? Mimi hakuna kulala, ni naamsha kweli kweli, sinaga mchezo. Si bado kijana, nguvu ninayo bwana, eh? Kwa hiyo acha nifanye wakati wangu.